Number 3. Joshua chapter number 3. Taka kulileta neno kwako na ninaamini ya kwamba litaweza kubariki maisha yako. Nashukuru Mungu kwa ubali ambao amenileta kwa hii miaka yote. Miaka 19 kutembea na Mungu ukiwa kuhani ama mchungaji si jambo la kawaida hata kidogo. Safari hii ina milima na mabonde, safari hii ina uzito, safari hii ina furaha yake, ina kilio chake, na kwa yote Mungu amekuwa mwaminifu kwangu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ampe Yesu makofi mazuri. Leo neno lile ninalileta kwako ni endelezi ya neno ambalo tulikuwa nalo siku ya Sunday, na on Sunday tuliongea juu ya umuhimu wa mtu kuwa na kuhani, mtu ambaye unaweza ukamuita mchungaji wako, mtu ambaye unaweza ukamuita baba yako wa kiroho, na mtu ambaye Mungu wanga amempatia power and authority kwa ajili ya yale mambo yote yanaweza yakatokea mbele yako, na ili yasiweze kukuzuilia kufika mahali ambapo ungetaka kufika. Praise the name of the Lord. Leo ninaongea umuhimu wa huyo mtu wa Mungu na ile kazi kubwa sana Mungu amempatia katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Wengi wetu ambao tuko hapa siku ya leo, kama Mungu hangemsimamisha mtumishi wake katika maisha yako, ninaamini ya kwamba haugelikuwa vile ulivyo. Amen. Dunia na mambo yake ingekuwa imekurarua, imekuharibu na imekufanya kuwa bure. Lakini kwa ajili ya mtu wa Mungu siku moja aliyesimama na akanena na we neno la Bwana, ama ukasikia neno mahali na Mungu akakuelekeza kulishika neno lake na kulifuatilia, mimi najua ya kwamba isipokuwa ni hayo mambo Mungu ametenda, haugelikuwa vile ulivyo. Praise the name of the Lord. Hey, usalimia mwenzako muulize, ushawahi tafutwa na dunia na mambo yake? Praise the name of the Lord. Amen. Tumeshatafutwa na dunia na mambo zake, lakini tukaiambia hapana, kwa sababu kuna mtu wa Mungu alituambia kuenda katika hiyo njia ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Praise the name of the Lord. Na Bible inasema katika kitabu cha Second Chronicles, ndio tutaanza nayo, alafu nirudi kwa Joshua 3, Second Chronicles 20 and verse number 20. Alafu tukishasoma hapa tutarudi kwa Joshua ili ni uganishe hilo neno, alafu niyanene maneno machache ya kufanya maisha yako yabadilike. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hebu inua mkono wako juu, sema nitavuka. Sema tena nitavuka. Praise the name of the Lord. Kuna wakati ambao Yesu aliambia wanafunzi wake ya kwamba waingie katika merikebu wavuke ng'ambo ile nyingine. Lakini wakiwa katika merikebu, Bible inasema kukatokea mawimbi. Praise the name of the Lord. Haya, inasema ya kwamba wakaamka asubuhi na mapema akaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Praise the name of the Lord. Katika kuamini neno La watumishi wa Mungu ambao kwa njia nyingine Mungu anawaita manabii. Nabii ni nani? Nabii ni mtu yeyote anayeweza kusikia sauti ya Mungu na akwambie vile Mungu anavyosema. Huyo ndiye anaitwa nabii. Tuko pamoja? Mtu ambaye anasikia Jehova akiongea na anakwambia Mungu anasema hivi na hivi, huyo mtu ndiye anaitwa nabii. Kwa hivyo, kwa njia nyingine, watumishi wote wa Mungu, watumishi wote wa Mungu wanafaa kuwa na roho ya unabii ndani yao. Wanafaa kuwa na roho ya unabii. Na ndiyo maana Moses wakati ambao aliwaita wale wazee 72 wajazwe na roho ama wagawiwe nguvu, Bible inasema ya kwamba kuna wawili ambao walikuwa wanajikokota. Watu hawafanani. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kuna watu wengine kujiandaa kwao ni polepole. Kwa hivyo kuna wazee wawili ambao mambo yao ni polepole, hawana haraka. Kama ni nguo, anachukua nguo kwanza, anaiangalia kuvaa. Halo, Bwana asifiwe. Na kuna hata wanawake wako hivyo. Na kwanza wacheni niwaambie, hawa watu wa polepole, hata wanawake wanakwaza sana mabwana zao. Maana saa zingine bwana anakuambia tutoke, unamwambia wacha nirudie kitu fulani, wacha nirudie kitu fulani. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tuliongea siku moja na nilikuwa nafikiria ni mimi tu napitianga challenges zingine, lakini siku moja I think tulikuwa, sijui kama tulikuwa na kina Pastor Ben ama tulikuwa na nani, tukaenda kwa mtumishi mmoja wa Mungu, Pastor Beth, tukaenda tukakula lunch, tukacelebrate, alafu tukatoka. Tulitoka na mume wake. Mume wake akaanza kutuongelesha, akatuambia hawa wanawake lazima mtu awe na kitu inaitwa patient, na halafu uwe na understanding, na usiwe na hasira. Unashika patient, understanding, na usiwe na hasira. Na even kwa mens, hata sisi lazima mtu understand, muwe na patient kwetu na msiwe na hasira. Praise the name of the Lord. Sasa akatuambia kwamba wakati mwingine wanatokaga na Pastor Beth, wameenda, wameenda, tuseme wamefika kama bypass, alafu anachukua kibeti anasema, oh, nimesahau Bible. Bwana asifiwe. Anapindua gari waendee Bible. Kufika kwa gate anamwambia hata iko hapa. Bwana asifiwe. Ama saa zingine anampigia anamwambia ameisahau. Yeye anaenda anachukua Bible ndio amletee. Akifika anamwambia sio hiyo, na Bible zote ni Bible. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tuko pamoja. Amen. Kwa hivyo katika maisha haya ambayo tuko nayo ni vizuri kuwa na kitu kinaitwa kuunderstand. Bwana asifiwe. Na usiwe na amen. Kuna mtu tumeongea na yeye aseme amen. Bwana asifiwe. Na lecheni niwaambie, hakuna mwanaume mzuri ama mwanamke mzuri. Mwanamke mzuri ni yule utajiudia, mwanaume mzuri ni yule utajiudia. Yeyote ameundwa na mtu. Mi wacha nikwambie mtumishi wa Mungu ambaye ni John Muthiora leo akiniambia tubadilishane, nichukue Soma na yeye achukue yule wangu. Bwana asifiwe. Naamini ya kwamba tunaweza patana hii njia ya Ruiru, akiniletea na mimi nikimletea. Praise the name of the Lord. Kila mtu abebe mizigo yake, kwa sababu katika hiyo miaka wameishi pamoja, ameshamu understand. Amen. Ameshamuelewa na mimi nishaelewa wangu. Tuko pamoja. Praise the name of the Lord. Na vivyo ndivyo unafaa kuelewa hata katika ufalme huu. Asubuhi ya leo Pastor Ben alituhubiria na akatuambia kwamba ni vyema sana mtu usiache kazi ya Mungu na usivunjwe moyo na mtu. Unakumbuka hiyo ujumbe? Amen. We songa mbele. Na Umefanya nikumbuke, ilikuwa siku kama tatu zimepita, Mungu akanitokea. Kaniambia, enenda uambie watu wangu, licha ya kuwa kuna mambo yanawasumbua, wanitumikie. Maana katika barabara ya kunitumikia nitamaliza shida zao. Praise the name of the Lord. Yaani katika hiyo njia tu ya kutumika, Mungu lazima atakufanya ukamilike. Patie Yesu makofi mazuri. Nasema mpe Yesu. Bwana asifiwe. Umuhimu wa kuwa na kuhani na mtumishi wa Mungu. Sasa yeye anasema ya kwamba tulikuwa kwa nini? Kwa nabii. Bwana atukuzwe. Lazima mtu awe na roho ya unabii. Hata kama wewe ni pastor, hata kama wewe ni mwinjilisti, unafaa kuwa mtu ambaye unaisikia sauti ya Bwana. Yaani hata kama utatumika sana kwa unabii, lakini kuna kitu unasema, na watu wengi wanasema sijui kama ni Mungu ananiambia ama ni nini, lakini nasikia nikwambie jambo fulani. Huyo ni mtu wa Mungu ambaye ndani yake kuna roho ya unabii, lakini ile kipawa hakifanyi kazi kama nabii. Yeye ako kwenye ofisi ya uchungaji, lakini ako na karaini ka unabii. Praise the name of the Lord. Amen. Tulikuwa na mzee wa Ithaka kwa ofisi leo, akaniambia hajui kama ni Mungu na hajui kama ni yeye na hajui kama ni nini, lakini ako na neno ambao anasikia anipatie. Bwana asifiwe. Baada ya kunipatia hilo neno, nikaona ana roho ya unabii lakini haelewi. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Hello. Hebu ita mwenzako nabii. Alafu muulize anaitagwa nani? Kama anaitwa Francis, muite Nabii Francis. Ha? Anaitwa nani? Haya, muite hilo jina, mwambie wewe ni nabii. Mwambie mambo mengine unasikianga, huo ndio unabii. Praise the name of the Lord. Kuna wakati hata unaweza sikia kasauti tu kanakuambia ubariki mtu. Hiyo ni roho ya unabii. Hata labda mmekaa na mtu hapo unasikia hiyo mia mpatie. Unasikia sauti kama hiyo? Bwana asifiwe. Nunulia huyu kitu leo. Hiyo ni sauti ya unabii. Amen. Hebu uliza yule mmekaa naye, gundulika undu uraigua, hakuna kitu unasikia juu yangu? Eh? Hakuna kitu unasikia? Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Unaweza kaa na mtu usikie maombi, unasikia tu kumuombea, ama ukae na mtu usikie unasikia tu kumhurumia. Praise the name of the Lord. Hello. Na unaweza kaa na mtu mwingine ukikaa na yeye kwa sababu una roho ya unabii, unasikia tu kulia. Amen. Na hauna mahali pana kuuma, lakini unasikia tu machozi. Praise the name of the Lord. Ni roho ya unabii. Mungu anakuambia kule huyo mtu anapitia. Unaweza kaa na mwingine usikie tu unasikia kufanya dhambi na uko kwa church. Nasikia mawazo mabaya. Sasa Mungu anakuambia mudoyo ule huyu mtu, hebu uliza mwenzako unasikiaje? Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tutakuja kuongea zaidi roho ya unabii na vile Mungu anaongea. Wacha nisiingie katika hiyo laini, maana tukiingia nitazama sana nisahau kule nilikuwa ninaenda. Praise the name of the Lord. Lakini wakati mwingi Mungu kuzungumzia kupitia hisia zile ambazo unasikia. Hizo hisia ndizo zinakuonyesha huyo mtu vile alivyo. Praise the name of the Lord. Na ndizo zinakusaidia kujua yale maombi unafaa kumuombea. Hata there is time unaweza kumbuka mtu usikie tumbo wa. Amen. Ama uone simu ya mtu imelia, kwenda kumwangalia tu hivyo usikie tumbo ime, ama usikie umemaka, umestuka. Bwana atukuzwe. Ni kusema kuna roho fulani inafanya kazi kinyume na yule mtu, na unafaa kumuombea na kumtenganisha nayo. Bwana atukuzwe.
Kwa hivyo roho ya unabii lazima iwe juu ya kila mtu ambaye anajiita mlokore ama umeokoka. Sasa nilikuwa nasema watu wa kujikokota, na hapo ndipo tumerudi tukaenda mpaka kwa Pastor Beth, tukaja kwako tukasema hata wewe tunafaa tukuunderstand ndio tukuvumilie. Praise the name of the Lord. Sasa hawa wazee wawili walijikokota na wakati ambao Joshua alikuwa nani? Mtumishi wa Moses. Wakati alikuwa naenda hata yeye kwa hema, hata yeye alikuwa amechelewa. Sasa akitoka tu akapita kwa hao wazee, akasikia wananena na lugha kama Musa. Moses alikuwa na ribashaida. Amen. Alikuwa ananena na lugha. Akasikia wazee wananena na lugha kama Moses. Akaenda kwa Musa. Akamwambia Moses, kuna wazee wawili nimepata wakiwa na tabia mbaya, wananena na lugha kama wewe. Praise the name of the Lord. Na unafaa uachane na hii kazi kwanza, uende uwaambie waache kunena na lugha kama wewe. Bwana asifiwe. Moses alimuuliza Joshua, wivu ni wa nini? Halo, wivu ni wa nini? Kama Pastor Ben anaweza hubiri kama mimi, wivu ni wa nini? Kama Pastor Steve anaweza ongoza maombi kama mimi, wivu ni wa nini? Praise the name of the Lord. Akauliza Joshua, wivu ni wa nini? Kamwambia Joshua, ninaomba wacha hao wawili. Kama Mungu angewajaza watu wote wa Israeli wawe wananena na lugha na wawe manabii kama mimi. Praise the name of the Lord. That is my desire. Maana Moses alikuwa anajua mtu akishajazwa na roho na mtu akishaanza kusikia sauti ya Mungu, huyo mtu amewin. Kwa maana sauti ya Mungu itakuelekeza. Sauti ya Mungu itakwambia usipite hapo. Sauti ya Mungu itakwambia usifanye hivi. Sauti ya Mungu itakusaidia katika njia yako. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Moses akamwambia, ombi langu ni watu wote wajazwe. Praise the name of the Lord. Sasa tulikuwa pale kwa kwenda pole pole pole, lakini neno hili ambalo ninalinena leo ni ya kwamba kila mmoja awe na roho ya unabii, roho ya kumsikia Bwana, roho ya kumtii Jehova, roho ya kujua kwa huu wakati unafaa kuomba maombi ya aina gani. Hebu inua mkono wako juu, sema Baba nigawie. Sema nigawie hiyo roho ya unabii. Sema tena, Baba nigawie hiyo roho ya unabii, iwe juu ya maisha yangu, inisaidie maishani. Sema Baba nigawie. Okay, sasa tuendelee. Sasa akaambiwa ya kwamba waaminini manabii. Sababu ya kusema hivyo ni kwa maana watu wengi wanadhania ya kwamba manabii ni watu wale ambao tu wananena na lugha, wanatafsiri, wale wanafanya magymnastic na whatever. Praise the name of the Lord. Hao sio manabii. Nimekuambia Waithaka ni nabii. Leo ameniletea neno langu. Huyu ni nabii. Praise the name of the Lord. Na wewe pia ni nabii, maana ulisikia sauti ya Mungu ikikuita kanisani na ukakuja. Wewe ni nabii, maana hiyo sauti iliyokuelekeza ndio imekufanya kuwa nabii. Praise the name of the Lord. Tumpe Yesu makofi mazuri. Okay. Sasa akaambiwa, akasema ya kwamba tukiwaamini hao manabii wa Mungu tutathibitika, tutafanikiwa. Sorry. Kudhibitika ni kwa ajili ya kumsikia Mungu, lakini kufanikiwa katika maisha lazima uwe na mtu ambaye anaitwa nabii, anayesikia Mungu na atakaye kuambia vile Mungu anavyosema, atakaye kuconnect na nguvu za Mungu zitendao miujiza na mambo ya ajabu. Praise the name of the Lord. Sasa ujumbe wa siku ya leo ni ya kwamba wewe lazima utavuka ng'ambo ya ushindi. Unaamini neno la nabii? Nabii nani? Nabii Francis Mûirûrî huyu ambaye hana vituko akinena unabii. Praise the name of the Lord. Maana Nishawaambia kwa hii miaka 19 na huko nyuma, vituko zote za unabii nishafanya. Kurukaruka, kugaragara, kuinua miguu, ha? Kufanya majimnastic ndio watu waniamini, yote nishafanya. Bwana asifiwe. Na niliambia watu, niliacha majimnastic siku moja nikiwa kijana. Nilienda kanisa la Redeemed hapa Runda, Githogoro. Nikapewa message na Mungu. Na nilikuwa kwa nyuma. Nilikiurinae hiyo ya kiurinae na C na kiuta. Praise the name of the Lord. Baada ya kuinua kamguu hivi na kugaragara hivi na kufanya nini, nikasikia niko chini. Niligaragara kutoka huko nyuma mpaka mbele. Na nilikuwa ninavaa vizuri style na suti. Ha, kijana wewe. Na viatu zile zinaitwa sharpshooter. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nikagaragara mpaka mbele. Nikapeana message. Kwanza nilienda nikanyang'anya pastor microphone, sababu nilikuwa na power sana. Nikaambia watu vile Mungu anasema. Tukaomba sana, tukaomba sana. Tulipomaliza, msichana mmoja alikuwa anataka nimuoe. Alikuwa anaitwa Masi. Na ndiye alikuwa mweupe kanisa mzima. Wale ambao ni wa siku hizo wanajua. Kama Mama Ruguru anajua, naweza akasema ni si wa Ruguru ni kweli. Masi ndiye alikuwa mweupe kwa hiyo chachi yote. Na alafu alikuwa analea nywele inakuja huku. Ah, mayagai. Bwana asifiwe. Hata kama sikuwa karibu na kuoa, Masi alikuwa anataka nimuoe. Na aliomba sana. Kama kuna msichana ambaye aliniombea ni huyo. Alikuwa anafunga siku 7, anakuja ananiambia, ananiuliza Mungu ameongea? Namwambia bado hajaongea. Ongeza siku, anaenda 14. Alienda mpaka 21 days akiomba Mungu anisungumzie nimchumbie. Bwana asifiwe. Siku ya 21 nikaongezewa mshahara kule kazini na nikapewa promotion. Hebu ambia mwenzako maombi inasaidia. Praise the name of the Lord. Sasa akaja akaniuliza kama Mungu ameongea after 21 days, nikamwambia mshahara niliongezewa na nikapandishwa cheo. Bwana asifiwe. Lakini pande hii ingine bado Mungu hajaongea. Hajaongea. Praise the name of the Lord. Na wakati Mungu alienda kuongea, aliongea juu ya huyu ambaye ako hapa Wangari. Praise the name of the Lord. Sasa huyu msichana alikuja kwangu akaniambia, Mûirûrî, he, nilikuwa ninakupenda, lakini ile wana umefanya leo, mimi na wewe tumeachania hapo. Na akaniambia, hebu jiangalie, wewe unaonekana we ni wazimu, lakini kabla mapepo haijaanza kufanya kazi, ajirie na gĩkũyũ, ũtanagũrũka rĩ, warĩ mũtheru. Unaonekana kabla hujapata uwazimu ulikuwa msafi, maana una tai na una suti. Kweli nikajiangalia nikaona na nima. Maana hiyo kanisa haikuwa na floor, na nimegaragara kwa hiyo mchanga. Nimegaragara na tai yangu na nini yangu. Message nilifikisha, lakini na mimi nilipoteza na nikaitwa wazimu. Praise the name of the Lord. Na ndio maana mimi nafunza manabii ya kwamba sio lazima uanguke chini ndio utabiri. Praise the name of the Lord. Sio lazima ufanye majimnastic ndio utabiri, utapoteza. Bwana atukuzwe. Na tena watu wengine tunaohudumia hawataki majimnastic. Wanataka watu strong katika faith. Na wanataka watu wanatumiwa na Mungu bila vituko. Tuko pamoja? Ukiwa wa vituko utakuwa na kanisa ya watu wa vituko. Bwana asifiwe. Hebu angalieni hiyo makanisa watu wanafanya vituko. Kama ingine niliona mtu na ni rafiki yangu mwanaume anafiririka, amejishika hapa, anafiririka, anafiririka. Alafu anaongea, anaongea, anaenda hivi, anaenda hivi, ananena na lugha, ananena na lugha. Alafu anasema Mungu anasema leo amefurahia vile mmesifu, vile mmerukaruka. Mungu.
Bwana asifiwe. Mungu kaona huyu ni time anapotezea watu. Hakuna kitu kama hiyo. Ti Mungu amefurahia vile mmeruka. Unafikiria kama sasa Mungu anaweza sema hapa ati vile mmesifu leo amefurahia? Amen. Na wengi wetu hata wakiruka. Chali achane na nyinyi wewe. Praise the name of the Lord. Mungu huangalia mioyo yetu. Sio vibaya kuruka, sio vibaya kusifu, hapana. Lakini nasema ya kwamba huyo mtu ule unabii wote alitoa, mimi niliuangalia kama nabii mkubwa, nikaona hakuna kitu. Hakuna. Juzi tulienda kanisa la Gachie, sijui tulikuwa na nani, tukapata huko wanakubalia hiyo mambo. Mama anafiririka wakati nimeitwa nihubiri. Mama anafiririka, anasuguka huko, ananena nauga. Nikamwambia wewe, ni time yangu, kaa chini. Amen. Bwana asifiwe. Nimwambie this is my time. Haukusikia nikiitwa? Nimeitwa nikaambiwa ni mimi, hiyo ni time yangu. Bwana asifiwe. Na hakuna kushare. Halo? Nilimwambia ukae chini unisikize kwanza, nikimaliza utapewa yako na wewe utuambie, lakini hutanisumbua yako wangu. Mama alitulia akakaa chini. Nikanena, nikahubiri, nikamaliza. Nilipomaliza, walipopewa time ya kusalimiana, ndivyo alikuwa anasema tulipoingia alisikia power. Si angegojea tu. Bwana asifiwe. Sasa hiyo yote ndio ilikuwa inafanya afiririke, afiririke. Wapendwa, hata wachungaji wenzangu, msipotezewe time na hao watu. Mwambieni wanyamaze, ni wakati wenu na ni wakati wa neno. Wakati wa unabii ukifika, watapewa nafasi. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Nilikuwa nasema hivi, angalia watu hao wote wa vituko, kuna vitu Mungu huwaondolea. Kuna vitu Mungu hawezi kubali wakae nazo, maana ni watu wa vituko. Huyo mtu akija kwako kukuombea, chunga sana TV. Amen. Ataangusha TV hapo na akwambie ni roho. Arogoithia yakwa. Amen. Kabla hiyo dimi haijaisha, takuwa ameleta TV yangu. Nĩ Ngai ũrĩkũ ũyũ wa hathara. Bwana asifiwe. Usalimia mwenzako, mwambie hata wewe ni nabii. Haya, sasa sikia. Juu ya kuamini manabii ama watumishi wa Mungu. Neno linasema kuna wakati Yesu aliambia wanafunzi wake wavuke waende ng'ambo ile nyingine. Lakini walipokuwa kwenye bahari wakivuka, Bible inasema kukatokea nini? Tokea mawimbi. Wakati mawimbi yalikuwa yamejigurukia ili yazuilie hawa watu wavuke ng'ambo ile nyingine, Yesu nabii mkubwa na kuhani akatokea. Alifanya nini? Bible inasema alikuja akikanyanga hayo mawimbi. Praise the name of the Lord. Wanafunzi walipoangalia wakashangaa, kwa nini huyu mtu anakanyanga juu ya maji? Petro akamwangalia akamwambia, kama ni wewe Yesu, maana walikuwa nadhania ni mapepo, niambie nikuje. Neno langu ni hili, faida ya kuwa na kuhani, atakanyanga mawimbi, uvuke uende ng'ambo ile nyingine. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ndilo neno ambalo nataka tusome katika kitabu cha Joshua, Joshua 3 from verse number 14. Joshua 3 from verse number 14, alafu niweze kwenda nikimalizia. Maana leo ni siku ya kukanyagiwa maji uvuke. Praise the name of the Lord. Haya, inasema hata ikawa, hiyo ni 14, hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili wavuke Yordani, makuhani waliolichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Aha, verse number 15. Basi hao Waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani, angalia, nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingo, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. Aha. Ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa kichuguu, kichuguu bari sana huko Adamu. Maji mji ule ulio karibu na Sarethani, na maji yale yaliyoteremka bahari ya Araba, yani bahari ya chumvi, yakaacha kutiririka kabisa. Watu wakavuka wakakabili Yeriko. Praise the name of the Lord. Bible inasema ya kwamba wakati ambao Mungu aliwaambia wana wa Israeli wavuke Jordan, Bwana atukuzwe. Jordani nayo wakati ilijua ni wakati wa wana wa Israeli kuvuka, ikajaa. Bible inasema ilijaa mpaka ikapita ukingo wake, yaani ikapita mipaka yake, ili waonyeshe wana wa Israeli hakuna mahali mnaenda. Lakini uzuri uliokuweko ni ya kwamba wana wa Israeli walikuwa na manabii ambao ni makuhani walioisikia sauti ya Bwana. Sasa Mungu akawaambia wale makuhani wabebe sanduku la agano. Amen. Sanduku la agano ni kusema nini? Kuna mambo mengi sana Mungu amenena juu yetu ambayo sisi tunayajua kama watumishi, na kile kinafanya tusibabaike, tusitishike, tusitetemeke. Tunajua kwa kila vita vile Mungu amesema ya kwamba we are more than a conqueror. Praise the name of the Lord. Na pia Bible inasema hakuna silaha itakayoinuliwa juu yako itakayofaulu, na ulimi wote utakaoinuka Mungu ataufanya ushindwe ukiwa kesini. Praise the name of the Lord. Mungu anasema ya kwamba wanaopigana vita na wewe watakuwa si kitu, maana Mungu ni yeye anakupigania, atawapiga awaondoe. Praise the name of the Lord. Yaani tunajua ya kwamba for with God all things are possible. Wakiwa wamebeba hizi agano za Mungu, Mungu akawaambia ninyi muwe wa kwanza kukanyanga hayo maji. Praise the name of the Lord. Na Bible inasema walipochukua hilo sanduku la agano wakakanyanga yale maji. Amen. Walipoendelea kukanyanga yale maji, maji yakasimama. Yale yalikuwa yanatoka pande hii yakasimama, yale yalikuwa yanatoka pande hii yakasimama. Hapa pakawa na njia. Amen. Wana wa Israeli wakaanza kuvuka, na Bible inasema hapo, tumefikisha hiyo mstari mwingine, eti wana wa Israeli walivuka kama nchi kavu. Amen. Na ni kwa maji, kulikuwa na maji, lakini wakati watumishi wa Mungu walichukua hatamu zao, walichukua sehemu zao katika maisha ya wana wa Israeli, yale maji yalikuwa tisho yakaondoka. Oh, haleluya! Mtu aseme amina. Mtu aseme nitavuka. Sema tena tena. Kama una imani sema na nguvu, sema na nguvu. Praise the name of the Lord. Siku ya leo Mungu amenituma na anointing nikukanyangie maji na wewe uvuke. Vuka! Vuka! Praise the name of the Lord. Anointing ambayo nimebeba leo, chochote kilikuwa kinasema hutavuka ng'ambo ile nyingine, kinashindwa leo Leo, leo, in Jesus name. Mpe Yesu shangwe na vigelegele. Hallelujah. Mimi ninajua inawezekana. Mimi sina shaka inawezekana. Praise the name of the Lord. Nitaibeba imani yangu mbele za Mungu kwa ajili yako. Hallelujah. Dada mmoja akaja kwangu akaniambia kwamba ameoleka, hana watoto kwa muda. Tulikuwa tunajenga kanisa letu la Kinangop. Nikamuuliza, dada, kuna kitu unaweza ukamfanyia Mungu? Tumkumbushe Bwana kwa hicho kitu. Kaniambia yes. Huyo dada ndiye alinunua tiles za kanisa letu la Kinangop pale kwa madhabahu. Nilipokanyaga hizo tiles, hallelujah. Leo hii tunaongea na wewe, dada ako na watoto watatu. Ako na watoto watatu. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ya nini? Mimi ninajua kile ambacho ninafaa kufanya ni kukukanyagia hayo tu maji nawe uvuke. Kama kuna uchawi kwenu, niko hapa nikanyange huo uchawi, wewe uvuke. Kama kuna laana, hiyo laana nitaikanyanga na wewe uvuke. Anointing ile nimebeba, lazima leo utavuka. Hai. Hebu angalia mwenzako, mwambie usishangae kuona mambo yamebadilika. Mwambie kuhani wangu atanikanyagia maji. Praise the name of the Lord. Ampe Yesu shangwe na vigeregere. Maji katika Biblia, maji yanasimamia majaribu. Maji yanasimamia mambo ambayo yanaweza yakakuzuilia kuvuka ng'ambo ile nyingine. Maji yanaweza yakasimamia maadui wako, watu ambao wana wivu, wana shida na wewe ukifanikiwa. Praise the name of the Lord. Watu ambao wanasikia ya kwamba hauwezi, wanaapa kila siku hauwezi. Praise the name of the Lord. Lakini uzuri ni ya kwamba una kuhani. Uzuri ni ya kwamba kuhani yuko hapa. Praise the name of the Lord. Amen. Hebu anza kujiuliza ni wapi unataka kukanyagiwa maji? Ni maji gani unataka nikanyange leo? Maana niko hapa kwa imani. Hello? Praise the name of the Lord. Kuna maji unaona yanafaa kukanyagwa uvuke. Kuna mahali unaona ninafaa kupiga hatua. Amen. Kama kuna mtu kama huyu aseme yes. Haya, kwani ni wote? Praise the name of the Lord. Hayo maji ambayo alikuwa amezuilia wana wa Israeli, Bible inasema ya kwamba eti Jordan ilikuwa imefurika mpaka ukingo, maana ilikuwa inajua hawa watu watavuka, ikajigorokia. Let me tell you, hivyo unaona mambo yamekaa, wakati huu ndio unafaa Mungu atende muujiza. Unaona hivyo watu wamejigorokia, this is a good time. Huu ndio wakati unaofaa. Vile hali imekaa, huu ndio wakati unaofaa Mungu atende muujiza. Praise the name of the Lord. Wakati corona ilikuja, ndio sisi tuliinuliwa sana na ndio tulinona. Wengi wetu tulinona na corona mayangai. Amen. Praise the name of the Lord. Wengi wetu mambo yale Mungu alifanya ni makubwa. Wakati huu ambao watu wanasema kuna njaa, kama kuna wakati watu wa Mungu wamekula mzuri ni wakati huu. Na wakati watu wanaweka sufuria kwa kichwa ati juu ya unga. Praise the name of the Lord. Wacha nikwambie wewe members wa Holiness of Christ, nikikuona na sufuria kichwa wewe, praise the name of the Lord.
Sisi mawazo yetu haiko kwa tumbo. Mawazo yetu inawaza mambo makubwa. Watu waseme magari imeenda juu, maana sisi mawazo yetu iko kwa magari. Mawazo yetu iko kwa mashamba. Mawazo yetu iko kwa biashara, haiko kwa unga. Haleluya. Na yule hana unga leo akuje nimnunulie. Usiweke sufuria kwa kichwa, weka sufuria kwa jiko, unga tutaweka. Patia mtu haifai, mwambie weka sufuria kwa jiko. Praise the name of the Lord. Mawazo yetu, imani yetu imeruka sufuria. Haleluya. Bible inasema usiwaze utakula nini wala utakunywa nini. Hiyo mambo Jehova ashashughulikia. Hata saa hii ambao hujui utakula nini, Mungu anajua. Na kwanza wakati ambao Mungu anashughulika ndivyo mtu anakula vizuri na anakunywa vizuri. Haleluya. Sisi ni wale tunaotetewa na Jehova. Sisi ni wale mbingu inashughulikia. Sisi ni wale mbingu inabariki. Sisi ni wale mbingu haiwezi ikakubali walale njaa. Sisi ni wale. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Unahitaji tu nabii akanyange maji, mambo yako yawe sawa. Huhitaji kwenda kwa barabara, unahitaji nabii akanyange maji. Na leo niko hapa nikanyange maji. Watu wale wote wananisikia leo, mtainuliwa. Baba atawabariki, Mungu atafanya miujiza. Kile hamuna mtapata, na kule mlikuwa mnang'eng'ana hamutang'eng'ana tena. Mafuta itawapatia njia, Mungu atafungua milango, mambo yatakuwa sawa. Maana kuanzia leo kwa imani ninawakanyangia hiyo maji, na ninakanyanga tena, ninakanyanga, pata njia. Shangwe na vigeregere, nasema shangwe na vigeregere, nasema shangwe na vigeregere. Praise the name of the Lord. Mkinyagi wa maeha, kile umetamani utapata. Hiyo maji nitakanyanga isikustue. Praise the name of the Lord. Hebu ambia mwenzako hiyo maji isikustue. Mwambie bishop yuko pale atakanyanga maji. Bwana asifiwe. Nitayakanyanga. Wale wanataka kwenda ng'ambo mtaenda. Nitakanyanga maji tu na njia itapatikana. Wale mnataka kuolewa mtaoa na mtaolewa. Nitakanyanga maji tu. Wale mnataka biashara mtaanzisha, maji nitakanyanga. Haleluya! Wale mnataka pesa mtapata, maji nitakanyanga. Niko hapa nikanyange maji. Haleluya! Hebu uliza mwenzako, nani huyo alikuwa nakusumbua? Mwambie bishop atakanyanga, hiyo ni maji. Praise the name of the Lord. Yeyote alikuwa anasumbua wewe, siku ya leo tumembatiza, tumemuita maji, na hiyo maji nitakanyanga. Nasema hiyo maji nitakanyanga. Aki angai kama mgaba, aki angai, hiyo maji nitakanyanga. Halo, Bwana asifiwe. Amen. Bible inasema wakati walikuwa naendelea wana wa Israeli, makuhani nao wakasimama. Amen. Wakasema wana wa Israeli mpaka wavuke waende ng'ambo ile nyingine, wote hatutatoka hapa, maana tukitoka hapa hii maji inaweza ikarudi. Praise the name of the Lord. Bible inasema wakasimama katikati ya hayo maji. Amen. Na wakati walisimama hapo, wana wa Israeli wakavuka Wote. Walipovuka wote, nao sasa makuhani wakaanza kuvuka. Praise the name of the Lord. Wakaanza kuvuka pole pole tu, wakaanza kuvuka. Bwana atukuzwe. Hallelujah. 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 Ninatangaza hivi siku ya leo, lile jambo utakalolianzisha. Amen. Praise the name of the Lord. Adui anayefikiria ya kwamba atakushinda kwa maana amezoea, ama kama kuna jambo ambalo yani adui amezoea kuattack. Unaanzisha biashara, unaanzisha ndoa, unaanzisha nini, shetani anakuja. Sasa nataka nikwambie, sio kukanyaga maji tu, ni kukanyaga na kusimama pale. Nisimame nikuangalie, ni make sure ya kwamba umetokea. Praise the name of the Lord. Hii familia nitaiangalia mpaka nione imetokea. Huyu mzee nitamwangalia mpaka nione ametokea. Huyu mama lazima nione ametokea. Sitoki hapa mpaka utokee. Sema yes. Praise the name of the Lord. Sio biashara tu, lazima biashara ipik. Tutaiangalia. Amen. Ile baraka Mungu anaanzisha tutaiangalia. Hallelujah. Huh? Pastor Nicholas, sio kukuordain tu, tutakuangalia mpaka tuone umeinuka na umeenda kabisa na roho, na Mungu amefanya kazi yake. Si kukuordain tu. Ambia mwenzako tutakuangalia. Praise the name of the Lord. Mwambie bishop atakuangalia. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo siachilii mguu wangu mpaka nione ya kwamba umefika ng'ambo ile. Hallelujah. Sitayaacha maombi mpaka nione umefanikiwa. Sitaacha maombi mpaka nione umefaulu. Praise the name of the Lord. Ujumbe wa leo unanifurahisha. Hebu sema nitakanyagiwa maji. Praise the name of the Lord. Na kutoka siku ya leo ujue ya kwamba una kuhani aliye na mamlaka ya kukanyanga maji. Amen. Na ukiona maji mahali popote, chukua namba ya kuhani 0720. Siumalizie mwenzako. Amen. Na hiyo ndio namba ya mtu wa kukanyanga maji kila mahali. Hata ukienda ushago upate maji, we nipigie. Amen. Kwa hiyo simu tutakanyanga hayo maji na familia yako itakuwa sawa. Kutoka leo hakuna maji yatakayotutisha. Ambia mwenzako tunaivuka ng'ambo ya ushindi. Sema tunaivuka. Tunavuka. Amen. Hebu tuimbe ndoto yangu kiasi, maana tunaenda. Na uwe sharp kialie. Mimi nakujua ukiwa sharp. Tuimbe na wewe. Hii sio ndoto yangu. Hii sio ndoto yangu. Hivi nilivyo sio ndoto yangu. Viwango vingine. Sema tena. Hii sio ndoto yangu. Hey, hii sio ndoto yangu. Hivi nilivyo sio ndoto yangu. Naenda viwango vingine. Sema naenda. Naenda viwango vingine. Mimi naenda. Naenda viwango vingine. Sema naenda. Naenda viwango vingine. Utukufu, utukufu kwenda utukufu. Sema tena naenda.
Naenda viwango vingine.
Kimaisha, kibiashara, viwango vingine.
Naenda
Kifedha na kihuduma, viwango vingine, utukufu.
Naenda Utukufu kwenda utukufu.
Hallelujah. Hallelujah. This year kuna watu ambao nasikia Mungu akiniambia niwaambie Mungu atawarukisha. Amen. Halo. Utaruka. Yaani mwaka huu kuna mambo Mungu atafanya ya kushangaze. Maana ya kwanza ndio hii ya kwamba kuhani amepewa mamlaka akukanyagie maji uvuke. Bwana atukuzwe. Lakini kuna watu ninaona wao kuliko wavuke hivi pole pole, wengine wata. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Watu wa kuruka waseme yes. Hii sio ndoto yangu.
Hii sio ndoto yangu.
Hivi nilivyo sio ndoto yangu. Naenda viwango vingine. Hebu simama kwanza. Tulia kwanza. Maana leo nasikia roho ya unabii imejaa hapa. Nasikia Mungu akiniambia, unaona kifedha kuri andu haha ri mũcara-inĩ waku. Bwana asifiwe. Kuna kitu Mungu atafanya baada ya kukanyangiwa maji. Amen. Kwa maana your visions and your prayers haziwezi zikatimia ukiwa na ile kazi na ule mshahara. Kwa hivyo kuna kitu Mungu atafanya, na vile Mungu atafanya itakuwa kama ni kuruka. Yaani unaweza ukatoka kwenye mshahara wa 8,000, 10,000, 20,000 uende mpaka mshahara wa 50,000. Hii ndio inaitwa kuruka. Praise the name of the Lord. Yaani Mungu kuna kitu atafanya, hata ukiangalia utaona hii nimeruka. Unajua kuna watu wanadhania eti ili uwe na gari lazima kwanza uwe na baiskeli, ukuje uwe na nduthi. Amen. Uwe na gari inaitwa habari yako. Mnajua hiyo gari inaitwa habari yako? Mũrĩega athuri. Hiyo gari inaitwa mũrĩega athuri. Bwana asifiwe. Maana hiyo gari inazimia kila mahali. Na ili upate msaada lazima kwanza usalimie wa inaitagwa mũrĩega athuri. Baada ya salamu nawaambia saidieni kidogo, hii gari imezima irurume. Sasa we utaruka mũrĩega athuri. Praise the name of the Lord. Utaruka huko kwote na Mungu atakupatia gari nzuri. Nasema gari nzuri. Gari nzuri. Hii ndio inaitwa kuruka. Hebu sema nitaruka. Sema nitaruka. Kuna watu wanafikiria ya kwamba ili uwe na duka kubwa lazima uweze na kasoko ukuje hivyo. Hebu fanya hivi. Sema no, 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 no. Sema mimi ni material ya kuruka. Utasema tena. Sema na nguvu. Kwa imani. Praise the name of the Lord. Nirudie hili neno maana ndivyo ninasikia Baba akiniambia. Kuna vitu Mungu atawapatia. Amen. Vitu zile Mungu atawapatia, itabidi utafute mtu ambaye amesoma akuambie utafanya nini nazo. Mtu ambaye amesoma kukuliko, umuulize, na je, hii mtu anatumia namna gani? Halo, kuna kitu nilipewa hapa, niifanyie nini? Halo, praise the name of the Lord. Wale ambao hawajawahi shika pesa inaitwa ndora, utapata ndora. Utapata ndora. Nasema ndora inakuja. Halo. Sasa itabidi uulize Mtu akiwa na dora anafanya nini? Maana huwezi enda kwa duka na dora, utatafuta mtu amesoma akusaidie. Praise the name of the Lord. Kuna TV utapewa Guy. Kuna gari utapata. Ni kweli umeenda driving na umemaliza, lakini itabidi uwe na mtu akuelezee hii ni ya nini, hii ni ya nini na hii ni ya nini. Praise the name of the Lord. Mtu ambaye ako na uerevu kwa area hiyo, kama Mr. Waithaka ama Mr. Ian ambaye ako na uerevu kwa magari, akuelezee vile utakavyofanya. Praise the name of the Lord. Epatia mtu high five, mwambie hiyo ni yangu. Mwambie hiyo message ni yangu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen. Hebu tusimame watu wa Mungu. Kwa imani. Kwa imani. Bwana atukuzwe. Kwa imani. Hiyo kiti umekalia isikuzuilie. Mnaweza mkaziweka pamoja. Nataka kuwakanyagia maji kwa imani. Nataka tukanyange hatua kama 3-4 mbele kwa imani. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo make sure uko mahali ambapo unaweza kanyanga. Usikuje kwanza sijakanyanga maji. Rudini kwanza sijakanyanga maji. Hey! Watu wanataka kukanyangiwa maji. Uko tayari tukanyange hayo maji? Praise the name of the Lord. Sasa nikikanyaga hayo maji, kazi yako nayo ni kusonga mbele in the name of Jesus. Hallelujah. Wacha nipande hapa juu ndio wale wako nyuma wanione vizuri. Praise the name of the Lord. Uko tayari kuvuka? Uko tayari kuvuka? Amen. Hebu tujaribu mara ya kwanza, nikikanyanga nawe unavuka, unaanza kuvuka. Praise the name of the Lord. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila maji yaliyokuwa yamekuzuilia usivuke, leo nikiwa kuhani na nabii wako, ninakukanyangia hayo maji. Vuka in the name of Jesus. Hallelujah. Na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kama ni maji ya shida za kwenu, laana za kwenu, laana za wachawi, waganga, ushirikina, kila tatizo lilikuwa linasema hautavuka mwezi huu wa 9 na kuendelea, ninakukanyagia hayo maji, vuka! Haleluya! Mara ya mwisho, yale maji yote yamekuzuilia, for those all years, usivuke ng'ambo ya ushindi wako. Ninatangaza siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakukanyagia hayo maji, vuka! Shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele, shangilia Yesu. Sema nimevuka. Ongeza sauti yangu, sema nimevuka, nimevuka. Shangilia umevuka, shangilia umevuka. Amen, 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 amen. Sasa hii ndiyo ya mwisho. Hii ni ile Mungu amesema ya mwisho, ya kwamba vile ulikuwa unafikiria utaenda pole pole, Mungu amesema utaruka. Sasa hii ni ya kuru. Ukirudi mahali ulikuwa umekaa, usiende step by step. Wewe enda ukiru, hata kama utaenda hivyo, Amen. We enda ukiruka kwa jina la Yesu, luka, luka, luka. Haleluya. Hata mimi wale walikuwa nafikiria nitaenda pole pole, hapana, nita. Amen. Waliokuwa wameniacha hapa watanipata huko, maana nitaruka. Hii ni kusema ya kwamba utakapoanza labda kujenga, sio kujenga tu, kujenga, kumaliza na chochote kinahitajika kwa hiyo nyumba kitapatikana kwa mara moja na kwa wakati mmoja. Hiyo ndio kuruka. Amen. Hutajenga nyumba alafu waite watu ati mfungue ndio wakuletee kitu. Wewe utakuwa na everything, kwa sababu Mungu atafanya uruke. Ni gari na petroli na pesa. Maana mtu yeyote ambaye ako na gari lazima awe na pesa. Kwa hivyo ni gari, petroli na pesa. Hiyo ndio maisha. Sio kabiashara kakurukaruka, hapana. Wewe utachomoka mara moja. Sasa nasikia ile roho ya unabii imerudi. Iko juu yangu wapendwa. Praise the name of the Lord. Bible inasema hivi, nikimaliza roho ya unabii ambayo nasikia, eti ya kwamba wakati Elijah alikuwa naomba kwenye mlima wa Karmeli, aliachwa akiwa ameinama hivi na Ahab anaomba mvua inyeshe. Akaambia Ahab, Ahab, kalia farasi yako uende mbio, maana mvua inanyesha. Na unajua farasi inaenda mbio, iko na spidi zingine za hali ya juu sana. Kwanza hii ilikuwa ya king. Kwa hivyo lazima iwe ndio ile farasi kwa mji huo ilikuwa inachomoka kuliko zote. Praise the name of the Lord. Akaacha Elijah akiomba, alafu baadaye akiendelea tu na kuomba. Praise the name of the Lord. Mungu akashuka akamwambia, sasa hata wewe utanyeshewa. Kwa hivyo nenda ndio uwe umefika mjini. Bible inasema akajifunga, amen, mshipi wake, na mkono wa Bwana ukawa juu ya Eliya. Praise the name of the Lord. Saa hiyo Ahab ameenda mbio, anachapa nini, inaitwa nini? Farasi. Unajua farasi inachapwa na miguu hivi, anaichapa hivi na miguu ndio iende, ameshika pale, ameenda. Alisikia kamtu. Hebu sema kamtu. Alisikia shwa. Kuangalia ni Eliya anaenda speed kuliko ya farasi. Praise the name of the Lord. Yeye akifika na farasi wamehema hema, walipata Eliya mpaka ashakula, amewangojea. Hii ilikuwa mshangao kwa Ahab. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya maishani mwako, kitaacha watu na mshangao. Watasikia vwa, wakiangalia ni wewe. Watasikia vwa, wakiangalia ni gari yako. Watasikia vwa, wakiangalia ni wewe unajenga. Watasikia vwa, wakiangalia ni biashara yako. Sema yes. Amen. Huu ni mwaka wa fwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mnajua kuna kitu Mungu anafanya this year. Hata wale wanataka kuoa mwaka huu na mwaka huu mwingine, hakuna kukaa. Fwa. Hebu ambie mwenzako watasikia fwa. Yeah? Kama Mtembei fwa. Najua watu waliacha Mtembei Sunday akiwa kijana, Sunday hii ingine Wanasikia ni mzee na ako honeymoon. Si hiyo ni fwa. Hebu ambia mwenzako watasikia fwa. Nimalize na hii. Uliotaka wakusaidie ukafikiria watakukopesha pesa. Amen. Wakalegalega ama wakakupeleka hivi kwa area ya kifedha watakusikia fwa. Nataka nikwambie utawapita fwa mpaka watashangaa. Na sasa hii ndio security ambayo utakuwa nayo ya kwamba yeyote alikataa hatakuja kukukopa. Amen. Ambia mwenzako niko na security. Praise the name of the Lord. Maana baada ya Mungu kukurukisha, kuna watu wataachwa na aibu. Amen. Sinimalize na hii. Waliocheka kwa ajili yako watashika mdomo. Amen. Hello. Praise the name of the Lord. Baada ya kuona kile Bwana amefanya, hebu fanya hivyo. Amen. Bwana asifiwe. Hata meno hawatataka uone. Onyesha mwenzako vile maadui wake watafanya. Praise the name of the Lord. Hivyo ndivyo kutakuwa in Jesus name. Pokea huo unabii. Pokea. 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 In Jesus name. Na ninatangaza inaanza na leo, leo, leo. Inaanza na wiki hii. Inaanza na mwezi huu. In the name of Jesus. They will see you. They will see you. Ambia mwenzako watamaka. Bwana asifiwe. Guy, simkae nimalize. Watakutafuta tu. Watanitafuta. Watanitafuta tu. Walionikataa watanitafuta. Kuanzia leo watanitafuta tu. Walionidharau watanitafuta. Watanitafuta tu. Walionicheka watanitafuta. Sema watanitafuta. Watanitafuta tu. Mwaka huu watanitafuta. Sema watanitafuta tu. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengine Mungu ananiogeresha, ninashindwa kama ni ya nyinyi. Eti ya kwamba Mungu, kuna watu hapa atawainua na wengine mpaka watapewa maofisi. Ofisi ambayo, oh my God, watu wakisikia ni wewe uko kwa hiyo ofisi, wakijua vile wamepigana na wewe, watakutafuta, mimi watanitafuta, sema watanitafuta tu. Ingine ni hii, Mungu ananiambia jina lako litatajwa mahali. Amen. Litatajwa mahali, na kuna mtu atasumbuka sana akitaka kujua kama ni yule Mûirûrî anajua. Amen. Maana kile Mungu ataenda kufanya sio kitu kimejificha. Dada yetu Magi, sio kitu kimejificha, ni kitu ambacho Mungu atafanya kikiwa wazi. Lakini wakati watu watasikia Margaret Wambui, Maggie Somarebo, waseme no, hapana, Ah, no. Ah, no. Waende waulize, umesikia kitu nimesikia? Aulizwe nini? Eti Magi Somaribu ABCD. Na hata hiyo aseme no. No. Ambia mwenzako no itakuwa nyingi, lakini itakuwa ni yes kwa Mungu. Ameamua, nani apinge?
Baba amesema ndio, nani akatae?
Ameamua, ameamua,
Ameamua, nani apinge?
Bwana amesema ndio, nani akataa? Ndio yako ni
Ndio, akishasema amesema. Baba amesema ndio, nani akatae?
Amen. Situimbe hii ya mwisho, ninataka ndio tu. Ninataka tu hiyo. Hiyo ndio. Hata waseme no, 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 no. Nataka tu Yesu aseme ndio moja. Na ndio anasema leo. Ninataka ndio yako Yesu tu.
Ndiyo yako Yesu, ndiyo yako Yesu, ndiyo yako ndio itanisimamisha, ndiyo yako itanifungulia milango, itanisimamisha, ndiyo yako itanifungulia milango.
Ah, ninataka,
Yako Yesu,
nahitaji ndio yako Yesu tu.
ndiyo yako ndiyo itanisimamisha, ndiyo yako itanifungulia milango.
Yaani kwao no itakuwa nyingi. Wala si. Kinachonichekesha ni lori ambazo naona zikiingia kwenu zinamwaga mawe ati ujenge. Halo? Yaani neighbor wanaulizana, kwani hiyo lori imeenda wapi? Wamekosea, si waambie ni huko mbele. Amen. Halo? Unaona wale wa mama na waambianga wa mushene ushago mpaka mushene ili wakalia, hawaendangi hivi, wanaendaga hivi, na kwanza kama wamebeba mizigo hivi. Yeah? Amen. Yaani anakimbia. Ai, ai, ai. Halo? Niko mbele. Dereva anasimama. Amen. Na lori kwanza inasema Amen. Au anakuja anamwambia kwamba usiingize lori huko, ni kule. Anaambiwa pana, huku si kwa mama Jose. Anasema mama Jose nikuo. Amen. Anaambiwa ndiko nimeambiwa nimwage hii mawe. Na kwanza nimeambiwa na Jose. Tunaongea na simu akiwa Nairobi. Hata hayuko hapa. Tunaongea na yeye akiwa Nairobi. Hata kakoto amelipa. Amelipa mpaka mchanga. Mama anasema, okay. Haleluya! Nasema watashangaa. Watashangaa. Amen. Sasa mmenifanya nicheleweshe ibada kwa sababu ya unabii wenu. Sasa ningeenda nao mimi wa nini? Wapendwa, Mambo ambayo Mungu anaenda kuyafanya yatafanya neighbors wafanye kesha, na si ya maombi, ni ya kuwaongelelea, ni ya kuwaongelelea. Watakuwa na half kesha. Sasa shida ile naona kubwa ni huyu ametoka watatu wa kwenu. Unaona kwenu hesabu wa kwanza na wa pili, watatu. Akienda nyumbani amekimbizwa na ubwa, anapiga duru, watu wanatokea wanamuuliza, nawe rĩ ũgĩteng'erio nĩ ngui uma kũ thaa ici? Sasa hapo ndio anasema tulikuwa kesha, kesha ya moshe ya moshene. Mungu afanye muujiza, maadui wenu wakifanya kesha wakibizwe na ubwa ya neighbor, ndio ijulikane kile walikuwa nafanya. Haleluya! Na mwingine isimuache, imuume tu. Hebu sema iume tu. Si atadugwa mashindano ndio ajue wakati wako umefika na hakuna mtu anaweza akausimamisha. You are unstoppable. You are unstoppable. Hey. Pastor Ben, si ukubali tu hata mimi nifikishe hapo.